Miongoni mwa watu ambao umeshuhudia uongozi wa Mheshimiwa Lowassa akiwa waziri mkuu na ulikuwa ni miongoni mwa waziri wake ambao wako kwenye baraza lake la mawaziri. Unazungumziaje hasa licha ya kwamba aliongoza waziri mkuu kwa muda mfupi 2005 mpaka 8, lakini unamzungumziaje hasa wakati huo na wewe ukiwa kama waziri wake?
Kwangu mimi alikuwa ni waziri mkuu wenye tulikuwa tunasema hizi za mzee sita wa viwango, kwa sababu ni yule ambaye alikuwa anataka mambo yanayoonekana. Na kwangu mimi nikiwa naibu waziri wa elimu, tulikuwa na ajenda ya kujenga sekondari kila kata. Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye ana mpango na alikuwa ametupangia majukumu. Kwa hiyo ndani ya kipindi kile chake, pamoja na kwamba alikuwa kuwepo kwa muda mfupi, tuliweza kukamilisha sekondari nyingi za kata zikapata shule. Na tunapoona matunda mazuri leo ni kwa ajili ya mwanzo wake. Kwa hiyo mimi kama mimi alinijenga. Nasema alinijenga kwa sababu ni miongoni mwa wale ambao tuliingia kwenye nafasi za kisiasa bila kujua matarajio kama ningefika kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo alikuwa ni kiongozi ambaye mimi alikuwa ananielekeza Mwantumu, na bahati nzuri mimi alikuwa aniiti mheshimiwa wala nani, mimi alikuwa ananiita Mwantumu, hivi hivi na hivi, Mwantumu fanya hivi, Mwantumu fanya hivi, fanya. Basi nilikuwa mtiifu, na mimi niseme kweli amenirithisha kuchapa kazi. Kwa hili namuombea Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Hii ni safari ya kila mmoja, kila nafsi itaonja mauti.